Eyo, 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 what's poppin' everybody? Inakuwaje watu wangu? Natumaini mko vizuri kabisa, au sio bwana? Muwazima wa afya. E bwana, mimi wananiitaga Undersqo. Sema ukiwa na haraka sana hivi unaweza kanita underscore, au sio bwana? Hii hapa inaitwa The Whip TV, au sio? Si bwana, tunakuletea ma exclusive. Kuna watu fulani ambao huwajui, au sio? Lakini wanafanya vizuri sana kwenye industry. Sawa? Ndo tunakuletea, tunapiga nao mastori kibao, mnapata kuwajua, mnajua kazi zao, mnapata kuwafuatilia, mnapata madini kabisa, au sio bwana? E bwana, leo tuko na msanii anaitwa Aleki Msanii. Sawa, tutakuwa tunapiga mastori kibao naye. Sawa. Aleki, inakuwaje bro?
Yeah, man. Niko salama, nashukuru.
Nikuite Aleki ama Aleki Msanii? Niwe specific kabisa.
Nite Aleki Msanii.
Aleki Msanii.
Yes.
Okay, karibu sana kwenye show.
Nashukuru.
Aleki Msanii ni nani?
Aleki Msanii ni mwanamuziki ambaye tunaweza kusema si chipukizi, kwa sababu amekuwa kwenye game kwa muda, ila kwa sasa ndio ni kama anaonekana onekana.
Okay.
Lakini kwa ufupi,
Ukizungumzia kwa muda ni kuanzia lini?
mziki, yani wimbo wa kwanza kurekodi nilifanya mwaka 2009.
209.
Yes. Yani 2009 December, Dar es Salaam, Tanzania.
Okay. Okay. Okay.
Kule kuna pahali panaitwa Kinondoni, kuna studio ya kuna studio huko ya inaitwa B Hits.
Napajua Kinondoni. B Hits.
B Hits. So nirekodi wimbo wa kwanza huko unaitwa Loveliana.
Okay.
Alafu nikarudi Kenya kwa sababu lazima ningeendelea na masomo kwanza.
Kwa hiyo Tanzania ilikuwa kwamba ndo nyumbani ama ulikuwa umepitia tu ama ilikuwaje?
Nilikuwa nimeenda matembezi
Afu kama ufanye mziki.
kama kufanya muziki huko. Back then I was so in love with like Tanzania's way of singing, like their style of music, bongo flavor.
Yeah. Bongo flavor.
Nilikuwa napenda sana yani, na nilikuwa na feel kama yani nikienda huko nifanyie studio ya huko itakuwa na hiyo ladha kuliko kuifanyia huku.
Naam. Naam, naam.
And that's what I did. I went there, and I went there purposely to do music.
Okay.
Yes.
Alafu okay. Hii studio ni ya Hamibi.
Ni ya Hami B. Yes.
Ulifanya kazi na Hamibi ama alikupatia producer mwingine?
Alinipatia producer mwingine anaitwa Pancho Latino.
Yeah. Namjua Pancho.
Unamjua?
Namjua Pancho.
Walai. Yeah. So Pancho Latino ndiye alifanya huu wimbo.
Pancho kama sijakosea alikuja kaaga ama yupo bado?
I think so, but I'm not sure.
Sina uhakika, tutatafuta, lakini kuna producer fulani ambaye alikuwa producer mkubwa sana Tanzania alikuja kaaga.
Pia huenda ikawa ni yeye, ila sina uhakika kabisa.
Nashuku. Lakini Pancho alikuwa anapiga madude hatari sana.
Ai, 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 huyo mtu achana bwana.
Ulipatanaje na Pancho mpaka ndo kwenda kwa Hamibi?
Yaani mwanzo watu ungeuliza nifikaje Tanzania mwenyewe.
Sawa. Let me rephrase. Maanake kutoka Kenya uende mpaka Tanzania, dhumuni tu lililokufanya.
Tena kijana mdogo.
Ehe, uende ukafanya ngoma. Ilikuwaje kwanza hiyo process yote kwa kutoka hapa mpaka kwenda huko?
Mwanzo nitafuta hela.
Okay. Muhimu sana hiyo.
Mwanzo nitafuta hela.
Ehe.
Nikaona hela ambazo sasa niko nazo zinanitosha kuchukua basi nipelekea hadi Tanzania, Dar es Salaam. Alafu nikifika huko nitafute pahali pa kukaa angalau mwezi mmoja. Na nikifanya hivyo nitakuwa na tafuta studio ambayo nitafanyia muziki.
Naam.
Na nilikuwa na studio nyingi ambazo nilikuwa nafikiria kuhusu. Nilikuwa nafikiria kuhusu Master J, nilikuwa nafikiria kuhusu
MJ Records.
nilikuwa nafikiria kuhusu anaitwa Saida Komore ama inaitwa nani?
Yes.
Nilikuwa nafikiria nilikuwa nafikiria kuhusu vitu mingi.
Comorian, sijui ni Comorian ama ni Comorian, kitu kama hicho.
Ikawa kwamba kuna mtu rafiki yangu huku ambaye sitamtaja na sitamzungumzia sana.
Okay.
Alikuwa anaamini sana kipaji changu.
Naam.
So yeye alishughulika kivyake, akawa anaongea na jamaa fulani ambaye alijiintroduce kwake kama manager ama sijui nani wa Chidi Benz.
Okay.
So huyo mtu Ikawa sasa ndiye naongea naye. So hadi nikifika Tanzania, nikifika Dar es Salaam, nikawa bado niko na nambari yake ya simu, naongea naye.
Unaongea naye. Okay.
Sasa yeye ndiye alinielekeza hadi Kinondoni.
Kinondoni. Okay.
Akaniambia pale ambapo unaishi, kesho we njoo Kinondoni pahali fulani, utakuja utanipata huko.
Okay.
Hiyo ndo studio ambayo utafanyia kazi.
Na mkaenda mkapatana?
Nikaenda, sikumpata yeye. Yeye sasa alikuwa keshaongea, yani mambo
Amekuelekeza, amekuacha kwa mtu. Okay.
yeye akapiga simu huko, so nikawa nangojewa, nikawa natarajiwa, nikafika, nikapata kina Pancho na wengine huko, wasanii wengine huko kina, yani nilikuwa mdogo sana yani.
Okay. Uko miaka mingapi kipindi hicho?
2009 nilikuwa na miaka mingapi?
Roughly.
10 na la
Hujafika 20? Da. Ulikuwa mdogo sana, ehe.
nilikuwa mdogo.
Okay, sawa, ehe.
Lakini yani
Ulivyofika?
nikafika, oh, wewe unaitwa nani? Mimi ndiye nani? Naitwa Alex. Umetoka wapi? Umetoka Nairobi, Kenya. Na umekuja hapa kufanya muziki. Muziki wa aina gani huo? Wimbo ambao unataka kurekodi unaitwa hivi, hebu imba.
Wimbo wenyewe ushauandika? Yeah. Okay.
Hebu imba. Nikaimba, kasikiza, akaniambia basi tuanze kazi.
Kwa hiyo alipenda.
Sana.
Okay.
Sana yani, isipokuwa ni mambo ya masomo, kwa sababu mimi ndio nilikuwa naona nina future kwa mziki, lakini nilikuwa najua pia kuna mambo mengine ya kimsingi lazima nifanye.
Naam.
Lazima nisome, lazima nimalize elimu yangu na nini. So mziki usije ukawa ndo unanizuia kusoma, like these things, like ni balance tu.
Naam. Kipindi hicho ulikuwa ushamaliza high school ama?
Ndo nilikuwa namaliza sasa.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukafanya ngoma na Pancho, akakupa ngoma yako kabisa, master, iko mastered kabisa.
Kafanya ngoma na Pancho.
Ama kulikuwa na vitu vitu hapo?
Palikuwa na mambo, sababu mwanzo Pancho hakuwa anataka nitoke. Hakuwa anataka nirudi.
Okay. Alikupenda, alipenda kipaji chako. Okay.
Yes, hadi walikuwa washaanza kunifanyia mipango nikae huko.
Okay.
Lakini mwenyewe nilihisi kwamba lazima nirudi kwa sababu maliza masomo.
Umalize masomo.
Like nilikuwa najua the following year na join university, na nisingefanya hivyo, yani ningeamua kukaa huko basi, like I was in a situation where I had to choose between staying in Tanzania, Dar es Salaam and do music and coming back ndo maliza masomo, and then I pick from there.
In Tanzania and coming back home na umalize masomo. Naam.
And it was a hard choice, it was a hard decision to make. I made it. Like so asubuhi yake nilipofanya hayo maamuzi, asubuhi yake nienda studio nikaambia Pancho, Pancho, mimi nataka muziki wangu sababu nataka kuondoka. The guy was not happy. I won't lie to you.
Okay.
He was absolutely disappointed. Mwanzo kwa sababu ashanitafutia pahali pa kukaa.
Oh, okay. Okay.
Yes. Kwa sababu alikuwa ashaniuliza unaishi wapi huku. Kipindi hicho nilikuwa nakaa place funny sana kulikuwa inaitwa wapi? Inaitwa Gongo la Mboto. Very, very funny, very funny place.
Gongo la Mboto, yeah. Yeah.
Sasa unaishi na nani? Yaani alikuwa anafuatilia fuatilia. So he wanted me to be in a place niko stable and we can do music. So kuna msanii wake pale ambaye alinishikanisha naye. So niwe nakaa kwake. Niwe natoka kwake na kuja studio, na natoka studio narudi huko.
Naam.
My quest for studies.
Kakurudisha Kenya. Kwa hiyo ule wimbo hukupewa?
Nilipewa shingo upande na alinipa 3 piece. Alinipa 3 piece. No, actually zilikuwa 4 piece kwa sababu palikuwa na vocals, instrumentals, masters.
Instrumental, master.
Yes. And that was that. But I can tell you he was not happy and sikuwa na choice manze. And I came na hata wimbo wenyewe mimi sikuupush.
Ulikuja ukashoot video?
Sikuupush wimbo wenyewe, sikuupush.
Okay.
Nikuja nikatulia.
All right.
Katulia sasa nikiwa campus nikakutana na jamaa rafiki yangu wa nyumbani.
Yeye kipindi hicho naye niite nini, niite ashiki ya mziki, eh? For lack of a better word, like yeye alikuwa anafanya na live band fulani na alikuwa anajua kwamba mimi napenda mziki na kuna mambo mawili matatu ambayo nimefanya. So like we met and we decided, hey, you guy, si tunaweza form group watu wawili and we see what we can do.
Naam. Yeah. Yeah.
Na ni msee wa nyumbani, so you're like, ah, we can do it.
Yeah.
So tukaform group ya watu wawili and we called ourselves Stereo Heroes.
Stereo?
Heroes.
Okay.
Safari ya Stereo Heroes ikaanza. Tukafanya mziki na Stereo Heroes, tukafanya mwanzo tulifanya wimbo ambao unaitwa Paradise.
Okay.
Yeah? Na hizi ni nyimbo ambazo, okay, nyimbo ambazo tulifanya na Stereo Heroes, nyingine ziko YouTube, nyingine ziko Mdundo.
Okay.
So ukafanya Paradise, no, like Paradise unaenda, I can be your paradise, I can be your paradise, I can be your paradise, baby girl if you allow me to be. Kitu kaa hiyo.
Nice.
So kulikuwa na Paradise. Paradise tulifanya na Grandpa Records actually.
Okay. Grandpa saa hizo ndo ya moto.
Wakati huo hakuwa anashikika. Fimbo, fimbo kucharaza watu fimbo. Ukafanywa na Jill.
Okay, na Jill, yeah.
Jill Baby ali record huo wimbo.
Yeah.
Alafu sana.
Jill ni producer hatari sana.
Na anapenda style za bongo bongo sana Jill.
Anapenda, yeah.
Style za muziki wa Kiswahili anapenda sana.
Jill baby.
So tukafanya huo wimbo, alafu tukafanya Let Us Party. Let Us Party ni wimbo ambao tuko in our minds we were thinking like we are doing a techno song, lakini hukutoka kama techno.
Okay.
Yani wimbo ambao ulipewa mahadhi ya kibongo bongo, yani tukatoka sema da, tunafanya techno.
Yeah.
Sawa sawa. Pia ulifanywa na Grandpa na Jill bado.
Okay. Na Jill bado.
So Grandpa tulifanya nyimbo ngapi? Mbili. Paradise na Let Us Party.
Yeah.
Nikatoka hapo sema tunataka techno, techno yenyewe, techno inagonga vizuri tu, beat inakimbia. Tukatafuta producer mwingine anaitwa Flixboy. Tukafanya wimbo ambao unaitwa Tuko Juu.
Mlikuwa juu wakati huo.
Yeah. Tuko Juu. Lakini Tuko Juu ni the message ndio inspiring, like ni wimbo wa kutia mtu au wa kutia watu moyo.
Yeah.
Ni wimbo wa kuambia watu kwamba pale ambapo wanajiona wakiwa si mwisho wao, unaona?
Yeah.
Like they are meant for greatness, they are destined for greatness, you know?
Ya kuwa encourage.
Yes, ni wimbo wa kuencourage mtu. Mtu akifikiria anaweza fikiria kwamba ni wimbo wa kujishaua, you know?
Yeah.
Anaweza fikiria ni wimbo wa majitapo tu. La, ni you are thinking of a situation where someone is feeling low and they're kind of like giving up, and you are doing a song for them.
Giving up. Yeah. To give them hope.
Yeah, wakiimba wana feel kwamba they are heading somewhere.
Yeah.
That's not where they belong. Like tunasema si lazima niwe na kila kitu ili niwe na furaha maishani mwangu. La, no. Si lazima uwe na kila kitu ili uwe na furaha maishani mwako. Maisha ni uyaonavyo, kupanda na kushuka, hivyo ndo yalivyo. Si lazima uwe na kila kitu ili uwe na furaha maishani mwako. Maisha ni uyaonavyo, kupanda na kushuka, hivyo ndo yalivyo.
Nice.
Yeah, so ni wimbo ambao unainua, unakuinua.
Yeah. Unainua your spirit.
Yes. So watoka hapo Flixboy kafanyia wimbo mzuri, then tukafanya kutoka Flixboy ndo tukaingia kwa Battles.
Battles Music Entertainment.
Yes. Yani sisi tulikuwa tunatangatanga bwana.
Sasa mlipatanaje na Battles?
Ni ile kwenye kutafuta tafuta producer ama kuna mtu tu aliwaambia oya kuna producer fulani?
Kutafuta tafuta na ni huyo jamaa rafiki yangu ambaye tulikuwa tunafanya muziki naye kama Stereo Heroes.
Yeah.
Mimi sijui alipatana aje na Battles.
Okay.
Akaniambia, unajua kipindi hicho kuna wimbo ambao tulikuwa tumeandika
Naam.
unaitwa Ndiye Huyu. Sasa wimbo huo ulikuwa ufanywa na Flixboy. Flixboy kidogo akawa missing in action. So tukaona tunapoteza muda sana.
Yeah.
Tukatafuta tafuta producer hapa kule. Kapata producer mwingine hapa jijini tu.
Yeah.
Sitamtaja. Kwa sababu ya heshima za kimziki.
Okay.
Lakini tukasikia this is not what we are looking for.
Aliwapiga matukio. Yeah.
No, not at all. Sasa I think huyu jamaa wangu katika shughuli zake za kutafuta huku kule ndo akapatana na Battles.
Okay.
And Battles fell in love with the song. Tukaufanya.
Okay. Na umekuwa ukifanya kazi na Battles since then, eh?
Bas. Since then, yes.
Nataka kujua what happened to Studio Heroes.
Stereo Heroes mwanzo tuli take a break. Then hiyo break ikawa mwenzangu amefika pahali akaona yeye mwenyewe hataweza kuendelea na mziki.
Okay.
Yes. Kind of it was a temporary break, lakini ikafika kipindi akahisi kwamba his dreams are elsewhere. Yeah, and na nikaheshimu hivyo.
Hii ndo ile kama uko na demo yako mwanangu, mnaamua oya tuchukue break, alafu kwenye hiyo break mwanangu ndo apotee. Ndo kama hivyo sasa. Mwana ilibidi achimbe, eh?
Exactly. Yeah, halafu pia kulikuwa na changamoto za kifedha hapa kule kwa sababu
Okay.
kipindi hicho nilikuwa bado campus, na watu wasidanganywe kwamba mziki ni rahisi. Mziki si rahisi, na mziki ni gharama.
Kwanza hapa Kenya.
Mziki ni gharama, unajua.
Naam.
So mara nyingine unatumia fedha nyingi kuingia studio ufanya wimbo, halafu una matarajio makubwa, you know, you have a lot of hopes like wimbo utatoka na we mwenyewe utapata kitu, and then eventually inakuwa sivyo.
Naam.
Kama wimbo wa Ndiye Huyu, wimbo wa Ndiye Huyu, soda tamu hiyo, hicho kinywaji kitamu.
Mambo yetu hayo. Mambo yetu mwanangu.
Tamu. So wimbo wa Ndiye Huyu tulifanya video ambayo ilitugharimu sana.
Kama pesa ngapi? Roughly.
Si chini ya 100,000
Okay.
za Kenya.
Pesa nyingi hizo mwanangu. Hizo pesa nyingi hizo.
So tulikuwa na matumaini kwamba wimbo huu jinsi ambavyo tumefanya, tumetafuta like the best quality of a video.
Mmeinvest alafu pale nini.
Yes. Yani wimbo mtu akiangalia anauliza hii video imeshutiwa wapi?
Yeah.
Ambia tu somewhere in this country. Wimbo unakaa ni kama umeshutiwa South Africa.
Nani alishoot, director alikuwa nani?
Nizo.
Nizo Mons.
Yes. Sasa wimbo ni kweli ulichezwa, kwanza ulicheza sana Triple P, ulicheza sana.
Yeah.
Lakini pesa, my friend, hakuna pesa.
Haikurudi.
Eh? Ai.
Yaani unasema umeinvest, umeweka pesa nyingi, unatarajia zitarudi, lakini hazikurudi.